Tunaenda kwa neno la Mungu.
We'll go to the Word of God.
Kichwa cha neno nasema
Our headline says,
kuna kutoka mlangoni.
there is exiting from the door.
Kuna kutoka mlangoni.
There is exiting from the door.
Kila kilichoingia
Anything that came in will always leave.
kinatokaka. Kinaweza kukawia,
It might stay.
kinaweza kuchelewa,
It might maybe take time, delay, but eventually it will leave.
lakini kitatoka tu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna kutoka mlangoni.
There is leaving through the door.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema juu ya habari ya Israeli.
The Bible is talking about Israelites.
Wana wa Israeli waliingia katika utumwa.
The people of Israel got into slavery.
Mara ya kwanza waliingia kama vile kwenda kutafuta chakula.
They got into this country like looking after food or looking for food.
Lakini baadaye miaka ikaingia,
But later on, years passed,
wakajipata wako utumwani.
and they got themselves being slaves.
Na huu utumwa ukaenda miaka mingi,
And this slavery proceeded for so many years,
miaka 430 wakiwa ndani ya utumwa.
430 years, as they were serving as slaves.
Maisha yao yalikuwa ya taabu.
Their life was full of trouble.
Kila wanapoamka yale wanayaona ni yale yale.
Every time when they wake up, what they have been seeing yesterday is what they are seeing today.
Wakaja mababu, wakaja mababa, wakaja watoto, karibu vizazi 10 ambavyo vinatembea kwa mateso,
There came grandparents, there came even their fathers, there came children, and generations about 10 that they were walking through trouble
wakiwa kwenye machozi, hawana haki yao.
while in their tears. They didn't have
Kila wanachokitaka lazima waongozwe kwanza.
anything they could find. They have to go and ask first.
Kwa hiyo maisha yalikuwa ya tabu, na majina yao waliitwa wana wa Mungu.
And therefore their life was full of trouble. And their names were the sons of God.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Waliteseka sana, maisha yakawa magumu, walipigwa fimbo sana, walitumika kazi isiyolipwa miaka 400 na 30 wako kwenye mateso.
They suffered so much. And their life was hard. They were beaten down so much. They served so hard for 400 years and 30. They were in this slavery.
Waliingia wakijua tunaenda kuna tumaini,
They got into the country. They knew that wherever we are going to, there is hope.
waliingia wakijua tutapata chakula, lakini hawakujua kile chakula wanachokifuata, mwisho wa hichi chakula kuna utumwa.
They got there and they knew we shall find food. But they didn't know that whatever food they are following, at the end of it, there is slavery.
Hivyo ndivyo maisha yalivyo.
That's the way life is.
Unaweza kuingia kwa kitu kwa macho ya binadamu ukaona ni kizuri, lakini mwisho wa kile kitu ni mateso na kilio.
You might get into something in the eyes of a human, you look at it as good, but the end of that thing is full of trouble and tears.
Na watu wengi wameteseka kwa sababu ya hiyo.
And many times people have suffered because of that.
Wanaona sura, wanaona jinsi kinapendeza, lakini hawajui nyuma ya hiki kuna nini.
They look at the face, they look at the appearance, but they don't know behind it what is there.
Hivyo ndivyo wana wa Israeli waliingia.
That's how the people of Israel were.
Yakobo na watoto wake wakakosa chakula, wakasema tutapataje chakula?
Jacob and the children, they lacked food. And they asked, how do we find food?
Wakasema Misri kuna chakula.
And they said that in Egypt there is food.
Watu wengi wamekufa kwa sababu ya chakula.
So many people have died because of food.
Watu wengi wamemwacha Mungu kwa sababu ya chakula.
Many people have forsaken God because of food.
Chakula.
Food.
Biblia inasema mwanzo mwanadamu aanguke, kitu ambacho kiliangusha Adamu na Eva kilikuwa ni chakula.
The Bible says at the beginning, before a human fell, the thing that made Adam fall and Eve, it was food.
Wanawake wengi, wanaume wengi wamekufa kwa sababu ya chakula.
Many women, many men, they have died because of food.
Leo kuna watu wamemwacha Mungu kwa sababu ya chips.
So many people today, they have forsaken God because of chips.
Hajui kama chips ni kiazi,
They don't know that fries are just but potatoes.
lakini chips ni kiazi.
But These chips are potatoes.
Lakini wengi wamemuacha Mungu kwa sababu waliitwa kwenye hoteli
But people have forsaken God because they were called in a hotel room and they made chips, fries,
wakatengeneza chips, alafu ile chips ikatengenezwa kwenye aina ya mvutio fulani.
and these fries were so attractive to their eyes.
Kwa hiyo dada anapotazama chips, roho inatoka, yuko tayari kuvua wokovu kwa sababu ya viazi.
And when they looked at the chips or the fries, and the entire heart was palpitating. I'm ready to take off my salvation because of potatoes.
Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Vijana nao ni hivyo hivyo,
The youth are the same way.
wanaamua kuvua utu wao kwa sababu ya chakula.
They decide to bring off their salvation because of food.
Watampikiwa chakula, watawekewa vitu vyote.
They'll be made food. They'll be put everything in it.
Lakini nataka kukuambia angalisho, wengi wameanguka na kupata shida kwa sababu ya chakula.
But I want to tell you, be careful. So many people have fallen and they have suffered because of food.
Magonjwa mengi yanakuja juu ya chakula.
So many diseases are caused by food.
Vijana wengi wamebadilishwa akili juu ya chakula.
So many youth have been changed their thoughts because of food.
Wamepikiwa nyama ambazo wameweka kwenye miguu yao wanawake.
There are meat that have been given to them that are so evil.
Unakula unalamba vidole, lakini hujui aliyepika chakula alifanya nini.
You eat and you don't know whoever cooked the meal. What did he do?
Ndio maana hata wokovu umeanza kutoka.
And that's why salvation is getting out of people.
Moyo wa kumtafuta Mungu umeisha kwa sababu ya chakula ulichokula.
The spirit of looking after God is no more because of the food that you took.
Ulikikula vizuri, lakini kimeanza kukuangusha.
You took it right, but it has begun to make you fall. Hallelujah.
Wakaingia kutafuta chakula,
They got into the country to look after food.
lakini walipopata chakula wakabakia huko kwa sababu kuna chakula.
But when they got the food, they remained there because there was food.
Lakini chakula kikaisha, wakajipata wako utumwani.
But food came to the end. And they found themselves, they are in slavery.
Na huu utumwa sio mwaka moja,
And this slavery is not for 1 year.
lakini kilichowapeleka chakula.
But whatever took them there was food.
Lakini tukimtazama Daniel,
But when you look at Daniel,
Daniel anaenda katika nchi ambayo anapelekwa mateka
Daniel is taken to slavery together with his people.
pamoja na wenzake. Kulikuwa na vinono, kulikuwa na chakula kizuri, kulikuwa na vitu vya kupendeza.
There was good food. There were good, attractive things.
Lakini kina Daniel walipotazama zile chakula wakasema, sisi hatufai kula hii chakula.
But Daniel, when he looked at the food, and they said that we are not worthy to partake of this food.
Ndiyo tuko mbali na kwetu, ndiyo tuna tumbo, ndiyo tunahitaji, lakini hatuwezi kula chakula cha mfalme, kwa sababu hichi chakula ili watuletee kinaendaga kwa miungu ya Babeli.
Yes, we are far away from home. Yes, we have stomach. Yes, we are in need. But we cannot partake of this meal of the king because of this meal. For them to bring us, it has to be taken to the gods of Babel.
Baada ya kuvitoa kwa miungu, alafu wanawaletea.
After taken from the god, and then it's brought to them.
Daniel akasema, sitakula hivi vinono, nitakula mtama pamoja na maji.
And Daniel said, I cannot partake of this. I will take of the bitter herbs and even water.
Biblia inasema walishamiri wakawa vizuri kwa chakula cha mtama.
And the Bible says, and they became so good, and they were good looking because of the food of the meat.
Kula mtama pamoja na Yesu, achana na vinono vitakupeleka jehanamu.
Take that meal because of Jesus. Leave alone meat because it will take you to hell.
Achana naye.
Let it be.
Kama kwenu mnakulaga sukuma, kula.
If in your home you take sukuma wiki, take it.
Kama uko na mume wa kukupatia sukuma, kula.
If you have a husband that can take you sukuma wiki, take it.
Chana na vinono vya muda mdogo
Leave alone those ones that are short-term, that will take you to slavery for so long.
ambayo itakufunga miaka mingi. Chakula,
Food.
chakula.
Food.
Lakini Daniel akasema,
And Daniel said,
sitakula.
I will not partake of this.
Mtupe ruhusa
Give us a permission.
tusile hichi chakula.
Let us not partake of this meal.
Ni mara ngapi umewekewa chakula
How many times have you been served food?
ukasema hichi chakula nakula, na ninajua baada ya hichi chakula watanipeleka kitandani.
And you said, this food, I will partake of it. And I know after this food, they will take me to bed.
Unavua utukufu wa Mungu
And then you put off the glory of God
juu ya maharage na mchele.
just because of rice and beans.
Unavua utukufu wa Mungu kwa sababu ya nyama ya kuku.
You take off the glory of God just because of meat and chicken.
Kisha shiba unapelekwa kitandani.
When you are already full, you taken to bed.
Chakula cha siku moja
One day food
kitakutembeza miaka mingi ya mateso.
will make you suffer for so many years.
Ambacho ungekataa,
That if you would have rejected,
ungekataa.
You will reject it.
Kuna neema ya wewe mwenyewe kujinunulia chakula.
There's a grace of you yourself providing for yourself.
Mungu ni mwaminifu,
God is faithful.
anapeanaga.
He gives.
Tumefundishwa imani.
You've been taught about faith.
Imani ni bayana ya mambo yatarajiayo.
There are things hopeful for.
Mimi ni mwanaume, na kama niko mwanaume, Mungu ameniweka na misuli.
I am a man. And if I am a man, God has given me muscles.
Hakuniweka niwe napewa, alinipatia mamlaka ya kusimama kama mwanaume, nijitafutie mwenyewe.
He didn't put me to a place to be given, but He gave me power and authority to stand as a man, to find for myself.
Siko hapa nipewe, lazima nitafute.
I am not here to be given. I have to find.
Lakini leo vijana wanakuwa kama sijui nini.
But today, young men are just like, I don't know what.
Tumezaa vijana, unafurahia umepata mtoto mwanaume,
We have given birth to men. You are happy you found a young man, a child that is a boy.
lakini anapokuwa anakuaibisha juu ya chakula na amepewa misuli ya kutafuta
But every time he's shameful because of food and is given muscles to look for after food. For food.
mwenyewe. Kila mtu ana neema ya Mungu.
Everyone has the favor of God.
Kimwamini Mungu, kile alichokuwa na yule
If you believe in God, whatever he had with the other person, it is also upon you.
kiko juu yako. Mtu asidharau wokovu wako wala ujana wako kwa sababu ya chakula.
Let no one look down upon you for your salvation youth because of food.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Najua naongea na mtu mmoja, kama atasikia neno hili atabadilisha msimamo wake.
I know I'm speaking to somebody. If you will hear this word, he will change their stand.
Yule mama ambaye ana pesa alitafuta pesa,
This woman that has money looked after money.
achana naye, simama kama mwanaume, enda beba makopo pale barabarani, chimba mifereji, tumika kazi kwa nguvu.
Let that woman be. Stand as a man. Go and carry luggages there on the roads. Go and serve.
Mungu wa neema atafungua milango yako.
The God of grace will open doors for you.
Acha kuwa nyuma ya watu ambao watakupeleka jehanamu.
Don't be after people that will lead you to hell.
Kuko watu wamekuja juu ya maisha yako juu ya kukupeleka jehanamu.
There are people who have been sent for your life to take you to hell.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Chakula,
Food.
Adamu anakula,
Adam ate.
Eva anampatia tunda.
Eve gave him food, a fruit.
Baada ya kula, utukufu ukapotea.
After taking it, the glory was taken away.
Mungu anawauliza mko wapi?
And God is asking them, where are you?
Niliwaacha hapa lakini hampo.
I left you here, but you are no more there.
Unafikiri Mungu akiuliza mko wapi hakuwa anajua?
Do you know what when God is asking, didn't know?
Alijua hawapo tena.
He knew they are no more.
Kilichowatoa kwenye mpango wa Mungu,
Whatever took them from the purpose of God, it was food.
chakula, chakula.
Food.
Adamu anaambiwa,
And Adam is told,
kwa sababu umemsikia mwanamke huyu ambaye amekupatia chakula ukakula, na nilikukataza,
just because you have listened to this woman that has given you food and you've took and I made you not to, I told you not to take it, you will surely die.
kufa utakufa. Uzima unapotea
And life is taken away because of food.
Kwa hiyo Israel amekaa kwenye mateso mengi.
Therefore, Israel, they stayed in slavery.
Tasoma kitabu cha Esta.
We shall read the book of Esther.
Nasema kuna kutoka mlangoni. Kichwa cha neno,
I say there is exiting from the door.
sura ya 3
The book of Esther chapter 3,
Tanzia hapo 5.
Verse 5.
Tuone kama ni hapo.
And verse 5, the Bible says, chapter 3, Esther. Hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala kumsujudia, alighadhibika sana. Akaona si shani kumtia mikono Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila yake Mordekai. Kwa hiyo Hamani alitaka kuwaangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yaani watu wake Mordekai.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Mahali tunasoma tunaona Naamani anakasirika.
In this place we are reading, we see Naaman being so angry, agitated.
Biblia inasema
And the Bible says,
Mordekai alikuwa anafanya kazi ya mlangoni.
Mordecai was working as a gate man.
Na huyu Mordekai
And this Mordecai,
alikuwa ni mcha Mungu, Myahudi.
he was a servant of God. He was a holy Jew.
Lakini kazi yake alikuwa mlangoni.
But his work was a gate man.
Kwa hiyo mtu anapofanya kazi ya mlango, anaonaga wa kuingia, anaona wa kutoka, anaona wa kumsalimia, anaona wengine wasimsalimie, anaona wengine wakimtupia makopo pale, anaona wengine wanampatia heshima.
And when someone is serving at the door, he always sees people coming, and he sees those who exit, those who will greet him, he sees those who do not want to greet him. Some will always throw some things to him. Some will honor them.
Kwa hiyo maisha ya kukaa mlangoni ni maisha ambayo kila mtu anaweza kukudharau,
And therefore, the life of staying at the door is a life that one can look down upon you.
kwa sababu anaona we kazi yako ni kufungua gate, we ni kazi yako ni kukaa tu pale.
Because he sees that your gate is open, your work is to open the gate. Your work is to stay there.
Lakini Mordekai alikaa pale akifanya kazi pale, akijua ya kuwa Mungu anatoaga mtu mlangoni, inahitaji tu wakati, kwa sababu Biblia inasema kila kitu na wakati wake.
But Mordecai stayed there and he worked at the door. And he knew that God, he always takes people from the door. It only needs time. And the Bible says, everything has time.
Kuna wakati ambao Mungu anaruhusu ukae mlangoni.
There are time when God will allow you to stand at the door.
Kwa hiyo akajua ya kuwa Mungu ameruhusu nifanye hii kazi, na kwa sababu Mungu ameruhusu nitanyenyekea na nitakaa hapo mpaka wakati ambapo Mungu ataniruhusu kutoka mlangoni.
And therefore, you know that God has allowed me to do this work. Because he has allowed, I will be humbled. And I will stay there until when God will allow me to get out of the door.
Mchana wa leo nataka kukwambia Mungu anatoaka mtu kumulango.
And this day I want to tell you that God takes people from the door.
Mungu anatoaga mtu mahali alizarauliwa.
God takes people from a place where they're not honored.
Mungu analetaga tena furaha.
And God brings joy.
Mungu analetaga majibu.
God will bring you an answer.
Mungu anafanyaga jambo ambalo lisilowezekana likawezekana.
God does things that are not possible to be possible.
Usikate tamaa kwa sababu uko mlangoni.
Don't give up because you're at the door.
Usikate tamaa kwa sababu watu wamekutangulia.
Don't give up because people have gone after you.
Usikate tamaa kwa sababu kila anayekupita anakuja na kupita, anakuja na kupita, lakini wakati wako unakuja, na wakati wa Mungu ni mzuri kuliko wakati wa mwanadamu.
Don't give up because everyone who is passing by you is coming and passing. He comes and passes. Your time is coming. And the time of God is the best, more than the times of men.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo mchana wa leo, pamoja na yale unayoyapitia, pamoja na dhiki unayopitia, kuna Mungu wa Israeli anayekumbuka anayetazama machozi, atakuja kukupangusa.
And therefore this day, together with all that you are doing, together with the pain you are going through, there is a God of Israel that remembers, that always wipes your tears. He will come to wipe you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo Mordekai anakaa pale mlangoni, ni mcha Mungu, anampenda Mungu, lakini yuko mlangoni.
And therefore Mordecai, he stays at the door. He is a servant of God and he loves God. But he's at the door.
Watu wanakuja, watu wanaenda, watu wanakuja, watu wanaenda.
People come and they leave. People come and people leave.
Baridi yake, jua lake, mvua yake, lakini alikaa kwa uaminifu.
But he stays every day. There's a rain, but he stays in faithfulness.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haijalishi hali unayoipitia, unafika mwisho, unajiangalia ni kana kwamba Mungu hayuko.
It doesn't matter what you are going through. You have come to the end. You look at yourself, God is too far.
Mungu yuko, hata kama ananyamaza kimya, Mungu yuko.
He is there. Even if he's quiet, God is there.
Mungu yuko.
God is there.
Acha wakucheke, acha wakudharau, lakini wakati wako unakuja.
Let them laugh at you. Let them laugh at you. But your time is coming.
Tena wakati wako utakuwa mzuri, utakuwa mzuri.
And your time will be the best. Will be the best.
Anasema anawapatiaga watu, anaandaaga meza machoni pa watesi,
He says, he gives people, he always makes a table, prepare a table in the presence of your enemy.
hata kuandalia meza chumbani.
He will not make or prepare a table in the The house.
Lakini anakuandaliaga meza mahali ambapo wale walikuwaga na kupita, wale walikuwa na kudharau, wale waliona hauna kitu, wale ambao wanakukatia tamaa,
But he makes that table. He prepares the place. Those who have been passing by you, those who have been looking down upon you, those who thought you have nothing, those who are there to look at you as hopeless, is when God makes or prepares a table.
ndio Mungu anaandaa meza. Mungu anakuja kukuandalia meza.
God is preparing a table.
Mungu anakuja kukuandalia meza.
God is coming to prepare a table.
Mungu anakuja kukuandalia meza machoni pa watesi wako.
God is coming to prepare a table in the presence of your enemies.
Napenda hiyo, napenda hiyo.
I love that. I love that one.
Kama angeniandalia chumbani, utukufu wa Mungu usingedhihirika.
If you will make it in the house, the glory of God will not be seen.
Lakini lazima aandae meza machoni pa watesi, machoni pa maadui, machoni pa wale waliotudharau.
But has to make a table in the presence of my enemy, in the presence of my enemy, in the presence of those who look down upon you.
Bwana ataandaa meza.
He will make a table.
Tena meza hiyo anasema ataijaza na itafurika.
And that table, he says, he shall fill it and it shall be overflowing.
Unajua kama angesema na kuandalia tu meza,
If you will say just, I'm preparing a table for you.
hapana.
No way.
Lakini anasema andaa meza na kikombe kitajaa na kufurika.
But he says, I prepare this table, and your cup shall be full and it shall overflow.
Kwa hiyo nitakula mimi, watoto wangu, wajukuu wangu, wakazana wangu, wakwe zangu, wote watakula.
And I shall take together with my children, together with my grand, and my all my in-laws, to all of them will partake.
Alafu itamwagika.
And then he says, and then it shall overflow.
Kwa hiyo aliye pembeni yangu atakula, aliye nyuma yangu atakula, walio kule mbali watakula, kila mtu atakula, kwa maana vinafurika.
And therefore, and whoever is close to me will take, whoever is behind me shall take, those who are far away will partake, and everyone shall be fed, because it is overflowing.
Huyo ndio Mungu.
That is God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo mngoje Mungu.
And therefore wait upon the Lord.
Biblia inasema ya kuwa Mordekai anakaa mlangoni,
The Bible says, and Mordecai sat at the door,
lakini sasa kukakuwa kabwana kamoja akaka papa kanapita mlangoni, anaitwa Naamani.
but there came one man, this Lord, he passed by the door. He's called Haman.
Kila anapopita mlangoni, wengine wote wanasujudu,
Every time he passes by the door, other people always will bow.
lakini Mordekai akasema, mimi ni Myahudi, ninajua anayestahili kuabudiwa
But Mordecai, he said, me, I am a Jew. I know that the only one who's supposed to be worshipped is the God of heavens.
ni Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo mimi siwezi kuabudu mtu.
And therefore, personally, I cannot worship any man.
Sio rahisi.
It's not easy.
Mara nyingi tunapenda kuabudu mabosi,
So many times we want to worship our bosses.
tuwaheshimu,
We don't honor them.
lakini tusiwaabudu.
Let us honor them rather, but not worship them.
Anayestahili kuabudiwa ni Mungu wa mbinguni.
The only one to be worshipped is the God of heaven.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo Mordekai anasema siwezi kuabudu.
And therefore Mordecai said, I cannot worship.
Kwa hiyo kila wakati Naamani anapita, wengine wanainama, lakini Mordekai anasema sitainama, siwezi kuinama.
Every time Naaman is passing, every person is, but Mordecai said, I will not bow. I cannot bow.
Najua nafanya kazi, najua nanyenyekea, lakini kuinama sitainama.
I know I am working. I know I am humble. But bowing I cannot.
Ule papa akakasirika,
And that man was so angry.
akasema huyu ni nani?
He said, who is this man?
Huyu ni nani?
Who is this?
Hasira ikampanda
And he was so agitated
kwa sababu amekataa kusujudu.
because that Mordecai had refused to.
Nataka kukwambia usikubali kumsujudia shetani.
Don't accept to bow before the enemy.
Liwe liwalo, ulale nje, wakutupe wapi, usisujudu.
Whatever it takes. You sleep outside, they throw you wherever. Do not bow. Do not bow.
Usisujudu. Kuna vitu vingi ambavyo shetani ameweka ili watu wasujudu,
There are so many things Satan has put for us to bow.
lakini usikubali kusujudu.
But do not accept to bow.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema ya kuwa Mordekai akasema siwezi kusujudu.
The Bible says, Mordecai said, I cannot bow.
Naamani anauliza, mbona huyu mtu asujudu?
And Naaman is asking, why is he not bowing?
Akasema yeye ni Myahudi, hawawezi kusujudu, hawezi kumsujudia mtu.
And he said, I'm a Jew. Cannot bow. He cannot bow before man.
Kwa hiyo hasira ikampanda, na kwa sababu hasira imempanda, akaenda kwa mfalme, akamwambia mfalme, sikiliza hii,
And therefore he was angry. And because he was agitated, he went to the king. He told him, the king, listen to this,
mimi nitatoa 10,000
that I am going to give 1,000, 10,000
tuweze kuwamaliza hawa watu.
for us to end this generation of the Jew.
Hawa watu wametawala kwenye hii nchi yote,
These people have been all over this country.
Na hawa watu imani yao na sisi hatuko sawa.
And these people, their faith and ours is not the same.
Kwa hiyo lazima iandikwe na tarehe iandikwe, siku watauawa.
And therefore, it must be written. And the date must be put. And the day that I should be killed.
Nataka kukwambia ya kuwa shetani yuko tayari kutoa, kukubali ili akumalize, lakini libarikiwe jina la Bwana, kwa maana Yesu yuko, Yesu yuko, alitoa damu yake ili sisi tupate wokovu.
I want to tell you this. Satan is ready to declare and accept for you to be destroyed. But blessed be the name of the Lord. Because Jesus is on the throne. Jesus is there. Gave his blood for us to get salvation.
Maana ya wokovu ni kutoka mahali pa hatari, mahali pa kifo.
The reason of salvation is to get out of danger, to get out of death.
Yesu akaja kutukomboa.
And Jesus came to come and redeem us.
Kwa hiyo hapa shauri inafanyika, inasema hawa watu Wayahudi ni watu wabaya.
And therefore here, and there is a testimony saying, he said that these Jews, they are bad people.
Aliyekataa kuabudu alikuwa ni Mordekai peke yake, lakini wakasema taifa lote, kabila yote ya hawa watu lazima wauawe.
Whoever refused to bow was only Mordecai. But they say the entire nation, every nation of these people, they have to be killed.
Unapomwona mteule anapitia mateso, usicheke, kwa maana na wewe uko kwenye mstari.
And you see this, when they are going through trouble, don't laugh, because you are also in the same line.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Usichekage ukiona mteule anaanguka.
Don't be happy when you see a righteous falling.
Muombee, muombee asimame.
Pray for them for them to stand.
Huwezi jua ni barua gani aliandikiwa.
Because you don't know what kind of a letter was written over him.
Na hii barua haandikwi peke yake, ameandikwa wote.
And this letter, and it's not him alone. Also, all of them are in it.
Biblia inasema ya kuwa Jeriko ikafungwa,
The Bible says Jericho was closed all over.
lakini ilifungwa kwa wana wa Israeli wote.
But all the gates were closed because of the people of Israel. All of them.
Unaweza kuzani hauna probleme na mtu, lakini kwa sababu tu umeokoka, we ni adui wa wengi.
You might think that you have no problem with anybody. But just because you are saved, you are an enemy of many.
Uko tu adui wa wengi.
You are an enemy of many.
Unaweza jichunga sana, ukajifanya mnyenyekevu sana, ukajifanya mzuri sana, lakini juu tu umeokoka
You can be so careful. You are saying so, you are so meek, and you are so good. But because you are saved,
ukawa adui wa wengi.
you became an enemy of many.
Biblia inasema ya kuwa Mordekai, Naaman anaenda kwa mfalme.
The Bible says, Naaman, Haman went to the king.
Hakuenda juu ya Mordekai peke yake, alienda kwa sababu ya taifa lote liweze kuangamia.
He didn't go because of Mordecai alone. He went because of the entire nation, for it to be destroyed.
Lakini Mordekai akasema sitainama.
And Mordecai said, I will not bow.
Kuna kuingia, lakini kuna kutoka.
There is getting in and also exiting.
Israeli iliingia kweli, ikajipata imefungwa, lakini Mungu anasema akakisikia kilio chao, akayaona machozi yao, akakumbuka ahadi aliyoifanya na Ibrahim, akawatoa, akawatoa, akawatoa.
Israel got in. Yes, they got that it was all closed. But God, he says, and he heard their cry, and he saw their tears, and he remembered the promises that he had made with Abraham, and he redeemed them again. He redeemed them again. He redeemed them again.
Yawezekana mchana wa leo uliingia kwa sababu ya chakula, lakini kuna Mungu anayetoa, kunaye Mungu anayebadilisha katika jina la Yesu.
It's possible this afternoon you got in because of food, but there is a God that redeems. There is a God that changes in the name of Jesus.
Ukikubali kila chochote kiliingia ndani yako
If you accept everything that got into you
kwa sababu ya chakula, kwa jina la Yesu kikaondoke.
because of food, in the name of Jesus, let it get out.
Mitego yote waliokuwekea kwenye chakula tunaivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Every snare that they put in food, we break it now in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kila mitego ya kufanya akili yako usijielewe kwa sababu ya chakula itoke kwa jina la Yesu, ukawe huru kwa damu ya Yesu Kristo.
Every snare that made your mind don't be okay because of food, let it be removed in the name of Jesus. And you be free in the name of Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kila chochote, kila chochote, kila chochote, kila chochote, kila chochote ambacho waliweka kwenye maji, kwenye chakula, kwenye kila kitu, tukakikula, tukanywa, tukajipata tumeingia kwenye mitego.
Everything, anything else, everything, everything, everything that they put in water, in food, in everything, we had to took it and we drank it. And you found you get into today In the blood of Jesus.
Leo kwa Damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunatoka, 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 tunatoka kwa jina la Yesu.
By the blood of Jesus. You get out. We get out. We get out. We get out. In the name of Jesus.
Kila laana yote iliyoingia kwa chakula, tukajipata tumekuwa wafungwa kwa watoto wetu, kwa waume zetu, kwa wake zetu, kwa familia zetu.
Every curse that got through food, and we got ourselves slaves in our children, in our husband, in our wives, in the entire family.
Watoke, watoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Let be removed. Let be released. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Uzima urudi tena kwa jina la Yesu.
Let there be life again. In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Biblia inasema Israeli walitokaka.
The Bible says, and Israel, they got out.
Kwa hiyo shangilia, kunaye Yesu anaitoa.
And therefore be happy. There is Jesus that always redeems.
Hukujua vile ulijiingiza, lakini Bwana wa rehema yupo kwenye kiti cha rehema, anasameaka na anarejesha tena na anakusimamisha tena.
You didn't know how you got in. But the God of grace, He is seated at the throne and is forgiving and is also restoring and is also making you stand.
Simama katika jina la Yesu, kuwa huru kwa jina la Yesu.
Stand in the name of Jesus Christ. Be free in the name of Jesus.
Biblia inasema ya kuwa Mordekai anapangiwa kifo na taifa lote.
The Bible says, Mordecai, he is he's being planned for death by the entire nation.
Tunapoendelea, nadhani unajua storia yote, lakini kichwa changu kinasema kuna kutoka mlangoni.
You know the entire story, I know. But my headline says, there is exiting from the door.
Huyu Mordekai adui yake analipa pesa mingi.
And Mordecai, the enemy, he pays a lot of money.
Adui anapokuja katika maisha yako
When the enemy comes into your life,
anakuaga na gharamia.
he is always there to make it expensive.
Anapotafuta maisha yako hakujagi hivi hivi, yuko tayari kuua mwingine juu akupate.
He's looking for your life. He doesn't just come like this. He's ready to kill someone for you.
Yuko tayari kuweka zabihu ya damu ya matunguli ya mavitu gani juu akupate.
He's ready to put a sacrifice of whatever cost for your life.
Yuko tayari kutokulala usiku, anajipaka makaa, anakaa uchi usiku wote, yuko kwenye mlango wako juu akupate.
He's ready not to sleep. He is making everything possible all night long, just at your door for him to get you.
Lakini kila adui ambaye anavaa uchi juu atafute maisha yako, kila adui ambaye anavunja mayai na nazi, kila adui ambaye anakaa njia panda, anakaa akiongea jina lako, katika jina la Yesu ataenda chini.
But every enemy that is naked for him to look after your life, every enemy that is breaking even the every enemy is on the crossroad. He's talking and looking after your name. In the name of Jesus, he's going down.
Shimo aliyochimba atadumbukia yeye mwenyewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
The that he looked up, get himself in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Hakuna mchawi, hakuna pepo, hakuna majini, hakuna vinyamkera ambavyo vina nguvu dhidi ya jina la Yesu.
There is no witchcraft. There is no demon. There is no evil. There is no anything that has the power over the name of Jesus.
Mungu ametupatia uwezo kwa jina la Yesu tutakanyaga nge na nyoka zote.
And he has given us power in the name of Jesus. We are stepping on them, on the scorpions.
Kwa hiyo wachawi tunawatangazia, tuko ndani ya Yesu.
And therefore every witchcraft we announce that we have the blood.
Ukinitafuta hautaona Esta, lakini utaona damu ya Yesu katika jina la Yesu.
If you look for me, you will not look at us. You see the blood in the name of Jesus Christ.
Kila yeyote anayemwaga uchawi kwenye duka lako, kwenye nyumba yako, anafanya uamke asubuhi uvuke vitu, vitamrudia yeye na watoto wake na familia yake na ukoo wake kwa jina la Yesu Kristo.
Everyone that is pouring every witchcraft before your, in your house, in your, is making you to jump over things. They'll go back to them, to their children and their family and the entire nation in the name of Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Siogope, amka na ushindi.
Don't be afraid. Stand up with power and authority.
Aliyemwaga anazania utakufa, lakini hatua zetu zinaongozwa na Bwana.
Because whoever poured there, he thinks you'll die. But our steps are ordered by the Lord.
Kwa hiyo sianzi mimi, usijidanganye.
And therefore it's not me. Don't lie to yourself that when you put something here for me to cross over it, whoever started is Jesus himself.
Unapotia kitu hapa juu mimi nivuke, anayeanza ni Yesu mwenyewe. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Kwa hiyo mimi ninakuwa wa nyumba,
And therefore I am,
kwa hiyo hauwezi nipata.
you cannot find me.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Kwa hiyo Mordekai anatulia mlangoni, lakini shauri inaendelea.
Therefore Mordecai, he stays at the door. But there is a congregation somewhere.
Waache wafanye mashauri, lakini nyamaza kimya.
They are talking and conversing. But be quiet.
Bwana atakutetea, Bwana atakupigania.
The Lord shall stand for you. The Lord shall fight for you.
Waache wafanye mashauri, waache.
Let them be there to talk. Let them be.
Fanyeni sana,
Go there and talk.
fanyeni sana.
Converse, have meetings.
Fanya sana, mkae kikao,
Do it. Have meetings.
mwambiane, tunamumaliza Pastor V, tunamaliza nguvu zake.
Talk. We are killing Pastor V. We are killing his power.
Lakini Pastor V iko usiku, iko natafuta maandiko,
But Pastor V, there is every day he's looking after scripture.
iko natafuta maandiko.
Every day is scriptures.
Saa 8 usiku unapokuja, yuko kwenye Biblia,
In the night when you come, he's on the Bible.
unamtafuta, unaona damu, unashindwa huyu papa nini?
You looking for him and you see the blood. This person, what about it?
Sasa ukimshindwa unasema kaka papa ni kalozi, wewe ndio mlozi.
When you are not able to get him, this one is a witchcraft. You are the one who's a witch.
Ulinishindwa na ndio maana unasema mimi ni mlozi.
You are not able to find me. That's why you are saying I'm a witchcraft.
Fanyeni vikao,
Go and do meetings.
fanyeni vikao.
Do meetings.
Wakafanya vikao na mfalme akasema, nakubali, natoa pete yangu ikawe muhuri kwa barua mnayoenda kuandika, tarehe, siku ambayo Wayahudi wote watauawa.
And they had meetings. And the king said, I accept. And I take off my for it to be a seal on the letter that we're going to write on the day and day that you every Jew shall be killed.
Kwa hiyo na Hamani anacheka, anarudi kwa nyumba yake, anasema nimepata nguvu, tumekubaliana na mfalme, tarehe imeandikwa na siku imeandikwa.
And Haman was happy. And he went back to the house. He said, I'm now full of strength. And I am okay with my king. The day has been made. The day has been set.
Kale kapapaka na kaga kumulango na kaangalia na kapa siku na kapa wakati kanaenda kuingia kaburini.
And the young man who sits at the door and looking after me. There is a day I'm giving him time. He will go to hell.
Unapowaza ataingia kaburini, kumbe atachomoka kama vile jua ya usubuhi.
And when he will be getting there, and God came out just like the morning star.
Kwa hiyo wewe unayezania umetengeneza vitu, mtu ataangamia, hataangamia ng'oo, hataangamia ng'oo kwa jina la Yesu.
And you think that you have made things that someone will die. He will not die. He will not die. In the name of Jesus.
Biblia inasema ya kuwa baada ya barua kuzunguka, kila kitu kikafanyika, lakini Mordekai akiwa mlangoni akamwambia Esta, sikiliza, barua imeandikwa, ninajua ya kuwa hatuna msaada mwingine, msaada wetu uko katika Kristo Yesu.
The Bible says, after the letter went around, everything was done. Mordecai at the door. I told Esther, look at the letter that has been written. I know no other help. And is Christ Jesus.
Kwa hiyo tutaenda kuomba.
And therefore we are going to pray.
Biblia inasema ya kuwa Esta akamwambia akamwambia mjomba wangu, ninajua uko pale mlangoni, uwezo wako ni mdogo, hawezi ongea kitu kwa mfalme juu uko mlangoni, lakini kuna Mungu aliye na uwezo dhidi ya yote.
The Bible says, and Esther told Mordecai and my uncle, I know that you are at the door and your power is too small. You cannot say anything to the king because you are at the door. But there is a God that is powerful above anything else.
Kwa hiyo acha tumwendee yeye atutetee.
Let us go to him for him to stand for us.
Biblia inasema ya kuwa akasema, nyinyi ombeni na sisi humu ndani tunaomba.
And the Bible says that you will pray, and here we are going to pray.
Biblia inasema wakafunga na kuomba.
And the Bible says they fasted and prayed.
Kuna nguvu tunapomkimbilia Mungu.
There is power when we run to God.
Usijipiganie, usijitetee, usinunue makanga zenye zinasema maneno mengi huku nyuma.
Do not fight for yourself. Don't be there for yourself. Don't go and buy lessons so that you're speaking so much words.
Mtakufa nacho.
Yeah?
Kanga inaandikwa mtakufa nacho, hamtaniweza.
It is written there, you'll die with it. You will not be, I don't know.
Wengine unakaa unawaimbia manyimbo, haitakusaidia.
Some that are there, you're singing for them. It will not help you.
Nyamaza kimya, nenda kwa Mungu.
Just be quiet and go to the Lord.
Mungu atakupigania.
The God shall fight for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Achana na hizi maneno za kuongea ongea.
Don't be talking every time.
Na mtu unaweza mchokoza ukajuta, unamchokozea nini?
There are people whom you can, and you wonder why.
Juu atanunua maleso, ataweka taarabu, ataweka nyimbo zote za kukushimanga, za kukutukana.
Because he will put on Tarabu music, put all the music that will be there to abuse you, will be there to abuse you.
Nyamaza kimya, Mungu akutetee.
Be quiet. Let the Lord stand for you.
Nyamaza kimya, achana naye.
Be quiet. Let it be.
Biblia inasema ya kuwa waliomba.
Bible says they prayed.
Ninapoendelea haraka haraka,
As I continue so fast,
Naaman anazani
and Haman, he thought
wakati umefika,
it is time.
lakini ghafla usiku wa manane
But suddenly, in the mid of the night, God came out down
Mungu akashuka akamkosesha usingizi mfalme.
and he made a sleepless night of the king.
Mfalme akakosa usingizi, akatoka kwenye kitanda chake kizuri,
The king had a sleepless night. He got out of the bed that was so good
akaja kwenye behewa,
and he came outside the balcony
akakuja akaangalia vitabu, na kwenye zile vitabu akaanza kufunua, akagundua kuna kitu Mordekai alifanyaka, lakini hakufanyiwaga wema.
and he looked at books and these records. He began to scroll. He realized there was one day Mordecai did something, but there was no good thing that was done.
Tenda wema, Hata kama hawakukumbuki, kuna wakati Mungu atakukumbuka.
Do good. Even when they don't remember you, there is a time God will remember you.
Kitabu kitafunguliwa, watakusoma.
Books shall be opened. They will read your chronicles.
Usikose kutenda mema.
Don't stop doing good.
Watu unaowatendea hata wakikataa kukushukuru, wakuone wewe ni mjinga, endelea kutenda mema.
People whom you are not doing good to, even if they will not be able to understand and look at you as a foolish person, continue to serve the Lord.
Kuna wakati wa kufungua kitabu.
There is a time to open books.
Kuna watu wametendea watu wengi, amemfanyia hiki, amemfungulia kazi, amemfanyia kile na kile, lakini anachomrudishia, anamrudishia madharau na matusi.
People have done so good things to people, and they thought this. They have opened even a job for them. They have done this and that. But anything that is turned back to them is full of abuses.
Kumbuka, imeandikwa,
Remember, it has been written.
imeandikwa.
It is written.
Kila ulichokitenda, hata kikombe cha maji
Anything you ever did, even if a cup of water you gave out, it is written.
kimeandikwa. Kuna wakati kitasomwa na Mungu atakurudishia maradufu.
There's a time it shall be read, and God shall give you a reward with power.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema ya kuwa
And the Bible says,
walipotazama
when they looked
mfalme anasoma, anasema huyu papa ule Mordekai aliniokoaka, balitaka kuniua, lakini juu yuko mlangoni, akaona, akajua mipango ya wale, akaniokoa, akasema haya maneno, tukaweza kujua na mimi nikapona, lakini sijamtendeaga mwema.
at the king, he's reading records. And he said that this Mordecai, there was a time he saved me. They wanted to kill me. But because he's at the door, he saw and he knew the plans of those people. And he saved me. And he said these words. And for us to know, and I was saved. But I've not done anything good to him.
Kuna wakati Mungu anaruhusu wote uliowatendea mema wasirudishe mema.
There's a time God will allow for those who ever did good to them, never to return back.
Mungu anaruhusu hiyo ili siku moja akuinue juu.
And God will allow such that one day to lift on high.
Usiseme ni watu walikuinua, lakini ukaseme ni Mungu aliyekuinua.
Not to say that people lifted you, but you said God lifted you.
Achana na wale uliowasaidia, achana nao, endelea na Mungu.
Let them be that you save them, help them, let them be. Continue with God.
Mungu ameruhusu wakudharau, Mungu ameruhusu wakutukane, Mungu ameruhusu wakuache njia panda.
God has allowed for them to look down upon. God has allowed them to abuse you. God has allowed to let you at the crossroad.
Unajua, unaweza tumika na mtu ukamsaidia, ukasimama naye, ukazani mtakwenda pamoja na yeye, lakini mwisho tunafika njia panda na niacha.
You can serve with someone and help them and stand by them. And you think that you'll be saved with someone. But at the end, you come at the crossroad, he leaves you.
Usilie kwa sababu ya kile uliyotenda juu yake.
Don't cry because of whatever you did over them.
Mungu atalipa.
God will pay.
Hautaingia kaburini haujalipwa.
You will not go to without being paid.
Mungu sio mzalimu.
God is not man.
Tena Mungu haangalii umri.
And God does not look at the age.
Unaweza zania miaka imeenda, nimekuwa mtu mzima, nimekuwa mzee, naona sioni wema wa Mungu.
You will think that, oh, I'm old. I was one day a young man. I am now old. I cannot see the goodness of the Lord anymore.
Hivyo hivyo Yakobo, kuna wakati anafikisha miaka ya uzeeni, Yakobo
So Jacob, so he comes at the old age.
anaangalia mvi, afu anaangalia maisha yanakuwa mazito, anasema naona nitaingia kaburini, mvi zangu zitaingia kaburini kwa huzuni.
He looks at the gray hair and looks at the life is so heavy. And he says, I'm looking, I'm seeing, I'll go to my grave, and even my gray hair will go there with so much grief.
Lakini hakujua hizi mvi zake zitaingia kaburini na heshima.
And he never knew that his grief will go to the grave with honor.
Alikuwa anaona ashakuwa mzee, haoni wema, maisha yake ni ya kukimbia kimbia.
And he thought he was so old. I cannot, he cannot more see good.
Lakini kumbe kuko kamtoto kake kamoya
But there was one young child that had gone to Egypt and will come to lift him on high.
kaliendaka Misri, katakuja kumuinua. Alikuwa anadhania anakufa,
He thought he will die.
anaingia kaburini na huzuni,
He's going to the grave with grief.
lakini kumbe kuko kijana wake
But there was one child he had got.
anakuja, anamchukua, anambia papa, umetembea miaka mingi, lakini sasa kula, kunywa, furahia maisha, hautaingia kaburini na huzuni.
He comes and takes him and tells him, Father, you've walked for so long. But now, eat, drink, and be happy of life. You will no more get into grave with grief.
Mungu ni mwaminifu.
God is faithful.
Wakati unadhania unataka kuingia, ndipo Mungu anakuinua na anakupatia heshima katika jina la Yesu.
When you ever thought that you're getting into it, and it's when God is going to lift you and he honors you in the name of Jesus.
Biblia inasema ya kuwa waliposoma,
And Jeremiah says, and the Bible says when they read, and the king is reading, and it's called,
mfalme anasoma, anamuita Naaman, anamwambia mtu mwenye unapenda unaweza mfanyia nini?
if you find someone that you love, what can you do for him?
Kale kapapaka Naaman kakasema maneno mazuri, adui zetu watasema maneno mazuri.
And Haman says, and he said good things. Our enemy shall speak good words to us.
Adui zetu watasema maneno mazuri, watazani ni yao, kumbe yale maneno yatarudi kwetu katika jina la Yesu.
Our enemies shall proclaim good things. They will never think it is their own. And he said, those words, it shall be back to us in the name of Jesus.
Kale kapapa kanasema, asema mtu mnayependa atembee kwenye zile punda au farasi za mfalme, avalishwe nguo za heshima, azungushwe kila mahali, apewe sifa kila mahali.
And he thought, and he said, the person you love, let me put on the horse of the king, be robed with good clothes, and be rotated all over, and be given praises everywhere.
Kumbuka haya maneno yanasema, Mordekai yuko mlangoni tu, anasema niko mlangoni, siabudi Mungu wa yeyote, lakini namwabudu Mungu wa Israeli.
Remember this what he's saying. Mordecai is at the door. And he said, I'm at the door. I am not worshiping any other God. I worship the God of Israel.
Najua siku moja atanitoa hapa.
I know one day he will save me.
Hajui ya kuwa kuna shauri inayofanywa kwa ajili ya maisha yake.
He doesn't know that there's a meeting that is being done because of his life.
Kuna shauri ambayo inafanyika leo kwa ajili ya maisha yako.
There's a meeting that is happening today because of your life.
Kuna shauri inafanyika katika jina la Yesu.
There is a meeting that is happening in the name of Jesus.
Anasema apate heshima, apate heshima.
And he says that let it be honored. Let it be honored.
Napenda, napenda Mungu.
I love that. I love God.
Vitu vinafanyika huku, sijui huku nimekata tamaa, huku baridi ni nyingi, lakini kuna Mungu, Mungu wa Israeli, Mungu anayejibu kwa moto, Mungu anayejibu kwa moto.
Things are happening behind. I don't know. And here I am, I'm hopeless. There's so much hope. There's a God. There's a God of Israel. That God that honors in fire. The God that honors in fire.
Endelea kumtumikia Mungu, endelea kujitoa kwa Bwana.
Serve the Lord. Continue to give yourself to the Lord.
Saa yako inafika, wakati wako unafika.
Because your time is coming. Your time is coming.
Shauri imefanywa, shauri imefanywa, sio kwa sababu ya mtu mwingine, lakini kwa sababu yako, kwa sababu yako, kwa sababu yako, kwa sababu yako, kwa sababu yetu, kwa jina la Yesu.
There is a meeting for you. There is a congregation for you. Not because of another person, but because of you. Because of you. Because of you. Because of you. Because of all of us. In the name of Jesus.
Biblia inasema, mfalme akasema, haya maneno unayoyasema, nenda kamfanyie yule kwa mlangoni.
Bible says, and the king said, this what you are saying, go and do it to that person at the door.
Nenda kamfanyie aliye mlangoni.
Go and do it to the person at the door.
Akastuka, akasema ni nani?
And he was scared. Who is that?
Asema Mordekai.
And he said, Mordecai, our God is a faithful God.
Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, ni Mungu wa haki, ni Mungu anajibu kwa moto, ni Mungu anatutetea dhidi ya maadui.
He's a God of righteousness. He's a God that answers by fire. He's a God that stands by us.
Adui anakuja anamshika,
And our enemy, he comes and hold you.
anaanza mtembeza fasi yote.
He begins to walk around him all over.
Huyu papa akavikwa nguo za heshima.
That and he was robed with good clothes.
Huyu papa anawekwa kwenye gari la mfalme.
And this person, he was put on the chariot.
Halafu ule ule papa adui
And the same person, the enemy,
anamtembeza.
is the one that moving him around.
Hii ndo meza. Ule adui yako atakutembeza.
Your enemy, he will walk you around.
Yule adui yako atakushika mkono kwa jina la Yesu.
Your enemy shall get hold of your hand in the name of Jesus.
Alikuwa mlangoni, anatoka mlangoni kwa kishindo.
He was at the door. Now he's out of the door with honor.
Anatoka mlangoni kwa kishindo, kwa heshima.
He's exiting the door in honor, in power and honor.
Adui anamtembeza mtaa wote.
The enemy is now walking him around.
Mordekai anavuma.
And Mordecai is now known all over. He's famous.
Mpendwa, acha nikuambie kitu.
Let me tell you something.
Vumilia ndani ya Yesu.
Just stay in Jesus Christ.
Vumilia ndani ya Yesu.
Stay in Jesus Christ.
Utapata heshima.
Because you'll be honored.
Mhubiri wa asubuhi anasema, juu upate heshima lazima udharaulike.
The preacher in the morning says, for you to be honored, you have to be looked down upon.
Hauwezi kupata heshima kama hujadharaulika.
You cannot be honored without before being down upon.
Wakati unapoona dharau zinakuwa mingi juu ya maisha yako, heshima yako iko karibu.
When you see so much shame upon your life, your honor is close.
Heshima iko karibu.
Your honor is close.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unataka heshima na hutaki kudharaulika.
You want honor. And you don't want people to look down upon you.
Unatoka kwa kudharaulika unaenda kwa heshima.
You get out of shame and you get into honor.
Kwa hiyo furahia wakati wa kutokuwa na heshima.
Therefore, be happy. Be happy in the time when you are not in honor.
Wale wote wanakudharau, nasema ni muda tu, niko mlangoni, natengenezwa, natengenezwa.
Those people who are shaming you and they're saying just for time. I am at the door. I am being made. I am being made.
Nitakapotoka hapa
And when I get out of this place, and you don't know, they will wonder.
watashangaa. Kwa hiyo Mungu akamtoa Mordekai
Therefore, God, he got Mordecai out of the door,
kwenye mlango.
out of the gate.
Tembea na Mungu, usikubali kusujudia shetani.
Walk with the Lord. Don't accept to bow before the enemy.
Tembea na Mungu, usiwache wokovu kwa sababu ya vitu.
Walk with the Lord. Do not forsake salvation just because of things.
Kaa, utatoka mlangoni.
Stay. You'll be honored.
Haijalishi miaka, haijalishi watu wamepita wengi, turu yako itakuwa ya mzuri sana,
It doesn't matter time and years. It doesn't matter how many people have passed. That your time will be honored.
yako itashinda watu yote,
Your time will be the best of all.
yako yako utajua ulimtumikia Mungu.
Your time. Your time. You will know whom you've been Serving.
Utajua jinsi ulikaa kwenye magoti.
You will know You remember when you've been staying at the When he will come, he will wipe your tears and then he will Make you shine like a star.
Atakapokuja atakupangusa machozi, alafu atakufanya kama taa. Kaa kwa Yesu, Usisujudie shetani, Usimwache Mungu, atakutoa mlangoni, atakutoa mlangoni.
Stay in Jesus. Don't bow before the enemy. Don't forsake the Lord God, because he will get you out of the door.
Tusimame na miguu.
Rise on your feet.